Mwenyezi Mungu mwanangu, umekuja kutembelea, nashukuru sana, lakini tena kutazama na kuona sio kawaida, huna raha, sijui kuna tatizo gani, kazi zako zimeharibika eh? Haya, je, dukani kwako ufanye vizuri? Sijajua na tatizo gani, unaumwa, sijajua. Una kimya umeingia, lakini sio kawaida.
Naam baba, mimi nimetoka nyumbani, siumwi wala sijaibiwa wala sina tatizo lolote, na nimetoka na furaha tele.
Ndio.
Najua nakwenda kwa baba yangu kama ulivyonizoea baba, tukija hapa tunacheka, tunafurahi, tunahusiana, tukienda msikitini pamoja, tunakuwa na amani. Lakini leo nimekuja, wakati nashuka pale stendi, kuna vijana wakaniita pembeni, mahali pai, kasogea pembeni. Vijana wale nikaongea nao, wakanieleza kuhusu habari inayomhusu Kudra mdogo wangu. Wanasema Kudra amekuwa ni mtu wa hovyo, Kudra amekuwa ni mtu wa kuvuta bangi kupita kiasi, Kudra amekuwa ni mwizi kidokozi, Kudra kila jambo baya ambalo linamchukiza Mungu yeye ndio analifanya. Kwa vile vijana nikaona inawezekana hawa labda waliingiliana katika mambo yao, najua vijana mambo yao. Nikawasikiliza, lakini nikawaacha, nikaenda. Nilipofika mbele nikakuta tena pale kwenye kile kibaraza cha wanachoche wanaokunywa kunywa kahawa. Wakaniita tena, kijana, mtoto mzee Majuto, salamu aleikum. Usalama. Kaenda hadi pale, salimia vizuri. Sasa bwana, afadhali ndugu yako Kudra mambo anayofanya yani ni mambo mabaya kabisa. Wakanisimulia kama walivyonisimulia wale wa kwanza. Basi ikawa kila nikipita hatua mbili, kama unavyojua na wewe umaarufu wako hapa jinsi ulivyo, hatua mbili nimekuta familia yenu imekuwaje, mbona babake amkanyi? Kaona da, sikujisikia vizuri kwa kweli, moyo wangu pale pale, ile furaha yangu yote ikatumbukia ndani. Ndio maana nimefika hapa, hujanizoea hivi baba. Unizoea nikifika hapa na bashasha na furaha, lakini kwa leo kuna kitu ndani ya moyo wangu nasema hivi, baba anaweza kukaa na mtu kweli? Anaweza kukaa na mdogo wangu kweli bila kumwelimisha? Nasikia anafuga manywele makubwa, vaa eleni, yani kila aina. Kwa hiyo baba, hilo kubwa ambalo mimi leo ndo nimekuja, unyonge wangu usinione unyonge, siumwi wala sina tatizo. Tatizo langu kubwa ndio hilo.
Sikiza mwanangu,
Naam baba.
ndugu yako anaishi kwa mama yake, na mimi kana kamchukua kwa mama yake mpaka nikaa naye hapa. Wasikia?
Ndio.
Nataka nikuulize, nisikize kwa makini sana mwanangu, ili nikutoe hofu yako na wasiwasi wako.
Nakusikiliza baba.
Mimi namuona mwanangu anaharibikiwa, unaelewa? Namuona mwanangu anaharibikiwa, nimejitahidi lakini bado inashindikana. Kweli mambo anafanya sio? Wajua hii mikono ona hii ikiwa miwili namna hii ndio kunakuwa na nguvu. Kidole kimoja hakivunji chawa mpaka viwili vinavunjika chawa.
Naam.
Mama yako tangu tukosana kwenda akawa yuko kwake na mimi niko kwangu, nashindwa mtu wa kunisaidia mimi. Ndio maana mambo mengine yanamharibikia huyu bwana. Unaelewa? Sasa ni hivi. Mgeni unapomkaribisha nyumbani, yatakiwa umfanyie mambo mazuri yanayostahiki, sio mfanyie karaha. Unaelewa?
Sasa.
Sisi mgeni anapoingia kwanza tuanza kumkaribisha na magoma, kwa sababu tunavunja jungu. Ramadhani tukaribisha vibaya, tumkaribisha na magoma, tunavunja jungu na nini. Na katikati ya Ramadhani tuna mambo mabaya mabaya mengine tunawafanya, eh? Hata si mwingine anafanya makusudi au anajua, lakini makusudi. Na anapoondoka mgeni kwenda zake pia tumwaga na magoma. Na maasi ndio azidi zaidi. Sasa mwanangu, kuna tatizo kubwa hapo. Mimi nachokuomba wewe tu mwanangu, kama kuja kumchukua mdogo wako, mimi nimefurahi.
Uwe ukamlea katika maadili. Sasa leo tazama kazi manywele yale. Manywele kama yale huwezi kutia maji ukachukua udhu. Maji hayatofika katika nino, katika utosi hapo. Eh? Na mtu yote akitokea pale akaona hata kama ni mtu mzuri akaona muuni. Kumbe sivyo. Sasa huyu afanya kabisa. Manywele haribika, kuna mambo anafanya tofauti kabisa. Mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo mwanangu, mimi nasema kwamba kama kuja kumchukua haya, lakini jitahidi. Jitahidi ili awe mtu mwema kama ulivyo wewe. Jitahidi hata mimi nikifa kesho nipate mtu kuniombea nini? Kuniombea dua.
Haswa, na hilo sisi ni tarajio letu. Tukitangulia, kwa sababu anaweza katangulia mtoto mkubwa akabaki. Tunategemea kufanywa dua kurehemewa na mzazi wetu.
Ndio.
Aidha mzazi wetu naye anategemea, ndio maana akatusomesha kwa bidii zote madrasa mpaka kwa mashehe wakubwa wametupeleka, ili mradi kwamba siku ukitangulia tukufanyie dua, na dua ambalo linakubaliwa ni lile la mtu mwema.
Ndio.
Kwa hiyo mimi baba, mimi nitaenda naye Kudra. Nitajitahidi. Nadhani wewe kwa sababu anakuchukulia labda mzee, labda nguvu zimeisha, mimi nitaenda, nitakaa naye, nitaendelea na darasa na kumwelimisha na nini. Naamini na dua zako, ukiendeleza hizo dua katika ibada za usiku, basi mtaje Mungu katika hilo, ili siku moja naye arudi katika njia ili aweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa mwanangu.
Basi mimi baba nikushukuru sana.
Faza.
Naam.
Nakuaje mkongwe? Magwala.
Mimi ndio mwamba sio?
Wewe mwamba wangu. Unajua Faza ni vipi? Yaani mimi kuna mzigo wangu yani umeingia sehemu umetimba. Kwa hiyo mimi nataka nikaufanye bubao utoke, au sio? Yani nataka nimeukamata hivi nimeutia nguvuni.
Kubwenga ndio kuuza.
Yaani kubwa nikakuuza.
Kuuza.
Ehe, mzigo wenyewe unajua vilongalonga. Unajua vilongalonga? Simu za mkononi. Kwa viko kama saba hivi. Yaani vibabua sasa. Vilongalonga hivi.
Halafu leo unanukia bangi vizuri sana leo.
Chakula yani kidogo tu hivi, nilikuwa nimeenda na kipisi changu ni cha ukucha nimepiga hapo ndani ndo natoka nitoe aibu. Sio mimi sipendagi kuangalia na watu usoni.
Sikiliza bwana. Mimi kila siku ninasema kuhusu wewe. Kila siku ninaongea kuhusu wewe uwe mtu mwema. Kwa nini hutaki kubadilika? Minywele, hereni, mtoto wa Kiislamu wewe, vikaptura kaptura, maneno ya kiuniuni, makundi ya kiuni, mpaka lini mwanangu?
Unajua mzee mimi nishakuona, ni wewe mimi nikifa wewe. Wewe naona utafurahi sana wewe. Yaani upendi maendeleo yangu yani. Upendi maendeleo yangu.
Hivi ulivyo na manywele hayo ndio maendeleo yako?
Bwana Faza, sikia hapo tukiendelea kutukaa hapa tutalumbana, mwisho wa siku hapa tutashikana mashati kule.
Ah?
Kama vipi vipi?
Wacha
Vunga. Mimi ndo nishakwambia kama vipi vipi. Kwa sababu unajua dingi mimi nakuheshimu.
Kudra.
Naam.
Kuambiana kupo, masikizano ndo yanakuwa hakuna. Tabia zako hizo unazozifanya mimi sizipendi. Minywele hiyo ikate, kuwa mtu mzuri, fanya ibada mwanangu.
Na.
Ya kesho huyajui baba.
Hata wewe mzee kesho yako mwenyewe hujui. Mimi namwamini nani? Ja bless Allah. Mimi ndo namuamini.
Ya kisu.
Hiyo sasa utajua wewe. Alafu mimi nishakwambia, ndio maana mimi sitaki kushindana wewe. Sometimes nataka hata niondoke au nife kwa sababu wewe mzee mimi najua wewe unakunja, yani una mind. Acha wewe vunga alafu mimi nitajua cha kufanya. Ila baridi.
Wewe kuswali hamna wewe. Na minywele utaswali vipi? Nimekuambia nywele hutaki. Ni hasara kweli. Wenzetu wanazaa watoto, si twazaa kokoto. Salamu alaykum.
Ah, wewe mzee salamu alaykum ya nini bwana? Unatoa salamu alaykum kubwa na wakati unaishi na kibaka pale. Mtoto anavuta bangi, anavuta miungo, wewe unaishi naye pale unasema salamu alaykum. Ungekuwa hapa salamu alaykum ni salamu kubwa ya dini, ungekuwa unaiheshimu.
basi, inshallah shehe, ujumbe umefika inshallah.
Inshallah itakuwa ni heri.
Aibu. Aibu ndo hali ilikuwa
Ndio haya aliyokutana nayo mimi stendi, yani kila watu watano mambo yenyewe ndio haya niliyokutana. Ni aibu. Yaani huyu Kudra anatufezesha kweli kweli.
mwendo pia unanishinda. Yaani yule kanipa ukweli pale pale, yani natamani kusema nashindwa, lakini mimi nasema kitu kimoja. Huyu apewe sumu afe. Si mtoto wa maana.
Hapana, uko mbali.
Sio mbali, mimi nishakasirika. Mtu akupa sumu tu akajifia. Sasa kuna kupita maneno ndo haya maneno baba, unapita maneno mababa ndo haya. Acha huache ile nimevaa wewe. Mabango uta wewe, unga unavuta wewe. Baba.
Naam baba. Nakukumbuka leo toka niamke niko wapi kweli? Ndio maanake siwezi nikakaa mwezi mzima bila kuja hapa.
Ndio.
Nije walau nilale tu asubuhi niende. Manake nakuaga na vitu vyako vile adimu adimu. Kumbuka kama siku ile naikumbuka wakati nilivyofunga ndoa na mke wangu. Ile dufu nilivyokuja baba alivyokuwa unakwenda yani ile.
Unajua? Haya madufu pia ni raha, lakini saa nyingine watu wengine wanaona ni karaha. Fanya maulidi ukacheza kupiga dufu. Unaelewa eh? Wengine wanasema bidaa tu dhalala, wengine wanasema hapana ni sawa sawa. Sasa mashehe wakutane na walimu waitafute haramu iko wapi au bidaa iko wapi na ukweli uko wapi, ili tusiende hivi hivi bila kuelewana, tujue tulichofanya ndicho au sicho. Ikiwa sicho basi tuache sote, kama ndicho basi sote tu pamoja, tusiwe na matabaka tabaka. Unaelewa eh? Hiyo kupigwa dufu kwanza sio nilikuwa ni ngoma tena. Kwani ukifanya inatosha, sio mpaka ucheze katika na kiuno kabisa, haipendezi.
Nakunja na kanzu.
Unakuja na kanzu kabisa umesweka kabisa, inatisha sasa hivi. Cha kwanza hiki. Alafu haya mambo
Kuna jingine baba utakuwa umelisahau. Na hata hili la TV pamoja na picha. Ukuta shehe huyu ukienda kusikiliza wadhi wake anatoa aya na hadithi ambazo zinasema kwamba haramu. Ukienda kwa shehe mwingine anasema hapana, TV inaelimisha, picha inaweka kumbukumbu. Mwingine anasema hapana, ingekuwa picha ingekuwepo picha ya Mtume. Basi wanabishana namna hiyo. Sasa hata hii nayo vile vile wangekaa pamoja wa mashehe, wajaribu kupitia, wajaribu kuchambua, waone je, hii TV kweli haramu au halali? Kwa sababu hata mimi nikiangalia kwa mfano, ukiweka TV pale Michael Jackson kila siku anacheza. Na ndio maana sababu hata hawa kina Kudra wanavaa, pengine walimuona kwa sababu Bob Marley wamemuona, pengine wasingemuona Bob Marley wangemuona labda Sheikh Gologosi kila wakati kutwa mzima, wangetaka kuvaa wafanane na Sheikh Gologosi. Lakini wengine wanasema haramu kwa namna yoyote. Lakini utakuta sasa hizi kauli za mashehe ambazo wanatofautiana tofautiana. Kweli unalolisema baba, pengine wangekaa pamoja wajadiliane, watoe aya kwa aya, hadithi kwa hadithi, kwa sababu sisi wenye elimu ndogo wanatuchanganya, tunakuwa tumsikilizi. Ukimsikiliza shehe huyu haramu, ukimsikiliza shehe huyu halali, ukimsikiliza shehe huyu haramu, ukimsikiliza huyu bidaa, basi wanatuvuruga vuruga.
Ni hivi. Mimi nasema haramu. Kivipi? Mimi sina programu na television au TV. Siwezi kuambia kwa jamani leo ni kipindi kwa sababu nchi hii haina dini kisiasa. Unaona eh? Dini kila mmoja dini yake ataabudu kwa uwezo wake, lakini sasa sisi kama Waislamu na hivi vitu hivi tuviangalie sana. Siku moja mimi mwenyewe tu nilikuwa nimefanya makosa fulani huko. Kaangalia TV nikasema ndio kwa nasikia jasho, nikaacha wanangu pale dogo. Ni wajukuu zangu wamekaa pale na watoto jirani pale. Wenyewe mlikuwa wadogo wakati wadogo dogo mmekaa pale. Mimi kenda kuoga. Kwenda kuoga, nimemaliza kuoga. Maana sikia kwa wageni wameingia. Nikavaa taulo langu vizuri. Na nilifika pale ukumbini kwa kweli pana wageni, lakini TV ishabadilisha system. Picha ile kwa kuangalia katuni imeisha, sasa kumekuja vitu vingine. Watu mwanamke na mwanamume wa kizungu wamekumbatiana, wako kitandani wanataka kufanya mambo mabaya.
Allahu.
Mimi nikaona do hii sasa itakuwa tabu. Wengine wako zangu. Nilivua taulo pap, nikafunika TV, kumbe niko tupu huku, niko uchi. Nikaa sasa hii kaza hapa nyumbani, tafadhali niangalie TV.
Baba wewe hujaacha tu tundu wako.
Hayatokea kwa TV, hata kwa mabasi za kutatu ghafla kutokea vitu watu wapiga na visi ni kana mkwe na wanao dogo dogo. Nini maana yake? Picha hao watu mkumbatiana kabisa kitandani. Nini maana yake?
Inaleta ukakasi wakati mwingine.
Unaelewa eh? Ingekuwa picha hizi hapa hapa kwetu za maadili ingekuwa nzuri, lakini saa nyingine zatoka mbali huko nchi za magharibi wapi hawana habari hizo. Watu na vichupi, mtu akaa na mkweo na mwanawe. Eh? Kwa hiyo haramu pale upo haramu.
Sawa sawa.
Upo haramu.
Sawa sawa.
Ndio maana hata nani wanasema kwamba hata filamu zile ziende zikahakikiwe kwanza kabla ya kutoka, kwa sababu ya mambo hayo hayo, kwa sababu sio za nje tu, hata za kwetu baadhi yetu ni hatari,
Bodi wana hakiki za kwetu tu. Hizo za nje na hizo ndio zenye hatari.
zinapita tu yani.
Hizo za uko sijui series sijui nini hizo ndio zibaki za.
Okay.
Linatokea ile balaa linatokea pale mpaka TV ikizimwa kumeshaonekana balaa kubwa. Umeelewa eh?
Basi kuna tukio lingine uliwahi kunihadisia siku moja na nalikumbuka, lakini hatukumaliza. Kulikuwa na kitu kilifanya uliendaga sijui msikiti gani
Kijijini ni kuna kununua nazi. Kile cha kijijini. Tulikwenda kule bwana. Siku palikuwa na watu biashara, siku za biashara zile za magulio. Basi kukawa na kuswali kama kusali magharibi. Ile tupande magari ndio kwao. Basi bwana akachukulia bwana mmoja swalisha wake shehe nani yule imamu kachelewa. Yule kijana kaingia kule mbele kule katika kando yake vizuri. Kimi watu wakakimu swala. Jamaa akaanza na alhamdulillah vizuri tu. Mpaka kufika pale mwisho watu wakaitikia amin. Ndio tule sasa hivi tayari mtu sasa kila mmoja asoma sura yake hapa sasa. Kimya kimya. Yule bwana sasa asoma sura sasa kisauti sasa. Akasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Sasa kuingia lam yalid walam yulad ikawa kasawa. Sasa mtu wa nyuma hapa akaambia nikumbushe. Sasa yule bwana kumbe kakero na nini? Kakero na yule bwana kile kuremba sana.
Anavyovuta ile Allah.
Akaambia unaremba sana. Yule bwana akajua ndio inaendelea pale, akasema unaremba sana. Watu subhanallah, wengine wakamsha vicheko.
Bwana. Yaani mimi nikikaaga na baba yangu napata raha sana yani.
Sasa usicheke hapa, mimi nina maana moja, siko na maana kumchekesha mtu, nina maana kwamba ni muhimu kusoma Qur'an.
Ndio.
Ni vizuri sisi watu wazima ambao tujue Qur'ani tufundishwe Qur'ani, kwani ukifundishwa Qur'ani na utu uzima kuna pungua pua au kuna pungua mdomo au uso wako. Elimu haina mwisho. Jifundishe Qur'ani vizuri, kwa muulizaji usichokijua, usidakie dakie tu. Watu wamekaa karibu watu 50 au 45 wanasikiza huko, afu unafanya utumbo kule mbele, unawapotosha, ushawaharibia mambo yote tayari, wanaanza upya. Unaona, kwa hiyo ni muhimu kwa mtu mzima naye kusoma Qur'ani, sio kama Qur'ani tupeleke watoto tu, hatutaki kusoma Qur'ani. Na ni wengi katika Waislamu 100 waweza kuta 70 hawajui kusoma Qur'ani.
Basi hayo ndio changamoto ambazo
Na wewe ufanye jitihada ufundishe wenzio wasiojua, waite wazee wenzio, ni vijana.
tutajitahidi inshallah. Hamjambo vipi?
Hatujambo, shikamoni.
Marhaba, hamjambo eh?
Jambo.
Ndio. Sisi ni Waislamu wenzetu, sijui na wenzetu nyinyi Waislamu.
Ndiyo, si Waislamu.
Lakini sasa mnajua taratibu za Kiislamu kuhusiana na mavazi, kuhusiana na kujihifadhi, kuhusiana na mambo mbalimbali ya Mwenyezi Mungu. Lakini jinsi ninavyowaona mabinti zangu, kama mmevaa mavazi ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona eh? Kwa hiyo mavazi haya kama nyinyi kweli ni mabinti wa Kiislamu, kwa kweli hayasihi, kwa sababu mavazi haya yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi ningewaomba kitu kimoja, kama hamtojali. Pale msikitini kwetu kuna shekha pia ambaye anaendesha darasa baada ya salati ya Isha. Sasa kama hamtojali, muje pale msikitini Baada ya sala tulisha, ili mpate walau maneno mawili matatu. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyia wepesi katika maisha yenu hapa duniani na kesho huko akhera. Mwenyezi Mungu atupatie. Sijui mko tayari kujumuika katika lile darasa?
Tuko tayari.
Ndio, tuko tayari.
Mko tayari?
Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sijui mnakoelekea huko baadaye, hata leo ikiwezekana, baada ya salatu lishai au kabla ya swala mfike pale mswali pamoja, lakini tu mavazi kama haya hayaswihi kabisa kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu jinsi inavyotaka. Kwa mngebadilisha haya mavazi, mkavaa hata kanga, hata mavazi mengine marefu kidogo ambayo yatahifadhi miili yenu. Alafu mnafika pale mtapata darasa, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi katika maisha yenu yote hapa duniani na kesho akhera inshallah.
Sawa, tumekuelewa.
Tunakuelewa.
Basi naombeni mfike. Binti, nakumbuka kama tulikutana siku ile, niliongea na wewe kwamba uende pale msikitini kwa Sheikh Hadi. Sijui uliweza kwenda?
Sikuwahi kwenda,
Kwa nini tena binti yangu?
nilibanwa na kazi.
Lakini unajua kazi haikufanyi umsahau Mwenyezi Mungu. Unajua unafanya kazi lakini ujue kuwepo kwa kazi ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo kama unakumbuka tu kazi alafu ukumbuki Mungu ametuumba sisi kwa ajili ya nini, haufanyi sawa sawa binti yangu. Au kuna tatizo jingine zaidi ya kazi?
Hamna tatizo jingine, ni hilo hilo la kazi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum ndo nini bwana? Wewe unafanya nini hapa? Ndio ulivyoagizwa.
Mbona ana tatizo lolote, lakini baba wa watu.
Awe na tatizo huyu gari huyu.
Vipi kijana? Mimi nilikuwa naongea tu na binti na kumhubiria mambo ya Mwenyezi Mungu ili turudi katika njia iliyonyoka. Kuna tatizo gani kijana?
Unahubiri maspika yako wapi? Mic iko wapi? Eh? Huyu ndio audience huyu. Hii ndio audience.
Lakini Mwenyezi Mungu ametuelekeza tukumbushane, mtu akipotoka unamkumbusha.
Tukumbushane kwamba masuala kukumbushana, si tunaenda makumbusho Dar es Salaam. Tunaenda kukumbushwa pale. Hapa unamkumbusha kitu gani wewe? Mwanaume mzima kibanka kampigia mkoloni. Mpumbavu nini wewe?
Allah.
Jikatae. Baba sikia. Taarifa zako zote ninazo. Mara ya kwanza ulisimama na huyo msichana. Leo 2 second. Mara ya pili. Na huu ni mwezi wa Ramadhani na imani ni dini na dini ni imani. Sasa imani wewe ya dini unaipotosha. Kuongea na wasichana wa watu hivi barabarani hivi manake nini? Mitaani uko unasimama simama na wanawake za watu. Na vitabu vya dini kabisa vinazungumza katika amri kuu 10 za Mungu. 10 selection. Amri 10 hizo. Inasema kwamba usitamani, usitembee na mwanamke wa mtu, yani usizini. Sasa wewe inakuwaje mwezi huu wa Ramadhani unataka kumfuturu mke wangu? Kusemesha kana zaidi ya miezi mitatu inasimisi kwamba tayari mimi ni mke wangu huyu.
Lakini mimi nilikuwa namlingatia mambo ya dini ili arudi katika mstari ulionyoka.
Dini kitu gani bwana? Msalo unanyoka wapi kapinda wewe? Usilete masuala ajabu ajabu, sikia.
Allahu Akbar.
Hawa wakibaru huu.
Mswalie Mtume.
Wewe sikia ng'ombe kitu kimoja.
Mswalie Mtume, mswalie Mtume.
Nakupa onyo.
Mswalie Mtume, mswalie Mtume.
Siku nyingine nikikuona na huyu msichana, I will kill you. Never die.
Mbona na kipaseli
Nimetoka hapo dukani, nimeona nimepita, nikaona duka, nikaona sio vibaya kumchukulia zawadi mke wangu. Kwa nimemchukulia kazawadi yake, shemeji yako naye ndani anipokee kwa furaha, raha mustarehe.
kweli? Sasa bwana, unapoelekea mbabaya bwana.
Baya vipi? Nimechukua tu zawadi nampelekea mke wangu. Kuna ubaya gani?
Shehe, unavyotiona mimi mwenyewe nina mke. Umeelewa bwana? Shehe Mdolwa hana mke. Shehe Kinyashi pale hana mke. Siku zote mimi natoka nao msikitini, tinatenda sehemu yote, sijawahi kumuona anatembea na kipaseli kama wewe. Haya mambo ya aibu shehe, unawezaje kumchukulia mkeo kanga? Tena unatembea nao kabisa bahabahani kweli?
Kwa sababu leo mke wangu kanifanyia mambo mazuri sana. Wakati natoka kuna vitu nilikuwa hovyo, sijajifunga vizuri, koti nimesahau, kofia. Yaani basi akanihendo vizuri, nikajishukuru, nikafurahi mpaka nimeenda msikitini. Wewe kuniona nina furaha sana. Kwa hiyo wakati narudi nimeona duka nikaona sio vibaya basi kumchukulia kazawadi, shemeji yako naye apokee naye afurahi pia. Nilikuwa nao bwana.
Hapo bwana shehe, umeanza kuniboha bwana. Kwa kweli umeanza kweli, mimi nakueleza kweli, umeanza kuniboha.
Ndugu yangu.
Hakuna, huwezi mwanaume ukatembea na vipaseli. Kitu au sasa naanza kukuona sasa. Naona kabisa shehe, wewe umehekwa kiganjani.
Sana.
Mimi nakwambia ukweli shehe.
Hizo ni fikra potofu kabisa.
Wewe umepewa limbwata wewe. Umepewa limbwata, mimi na uhakika haiwezekani mwanaume kawa hivi.
Fikra potofu kabisa. Ina maana wewe huwezi kumchukulia zawadi mkeo hata siku moja? Hey!
Mke wangu mimi tikihacha kodi ya meza mezani pe. Hiyo hiyo kodi ya meza akichukua kitachobaki 3,000 aende kama atanunua kanga nini yeye mwenyewe, sio mimi mwanaume. Nitatembeaje mimi na kanga mwanaume bwana mmemnunulia?
Hapo unakosea, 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 unakosea sana.
Wewe unaanza kubomoka wewe.
Wala sio mwenendo wa Mtume wala sio mafunzo ya dini unakosea kabisa.
Mimi nishatembea na mashehe kibao. Tinaongozana na Shehe Muhoza, Shehe Mahonge, Shehe Kibandiko. Mashehe tinatakiwa tiwe ngangali.
Hiyo hapana.
Tusiwe legelege kuleta leta vizawadi. Unampa mwanamke kibuhi. Kibuhi unampa. Mimi nakueleza ukweli. Yaani mimi hapa sasa unaanza kunitia hofu. Sasa ndo naanza kuona sasa shehe umewekwa mkonyoni hapa. Shehe umelishwa limbwata.
Limbwata?
Ehe.
Hamna cha limbwata.
Wewe umepuliziwa, umepepetwa wewe.
Ni mahaba tu, ni kutendea na haki, hii suna ya Mtume.
Mahaba wapi bwana? Mahaba mimi mbona napewa mahaba na mke wangu lakini sijawahi kurudi na kanga.
Unakosea sana. Vipi leo mbona kama umenyongea? Au swaumu imekukamata?
Wala hata haijanikamata. Kawaida tu, labda unaelekea kwa wasiwasi.
Manake watu wengine wanatamani yani mwezi yani nani sikukuu iwe kama kesho, waswali Idi wagomboke. Sasa sijui na wewe kati yao.
Fomu haijanikamata.
Sijui umetuandalia futari gani leo?
Leo uko jikoni nimeandaa viazi, tambi na roast ya nyama.
Kwenye roast ya nyama.
Kama ninavyokujua.
Nyama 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 nyama. Hatari nyama tena iwe laini. Yaani ukigusa tu kitu.
Huo mfuko vipi? Mbona toka mlangoni na nikapokea unanisumbua?
Oh. Si unajua tumeruhusiwa sisi kuoa
Wanne.
wanne.
Kwa kuna watatu nyuma wanakuja.
Wa?
Ah, inshallah mimi nitawapokea.
Naona umeogopa inshallah kila upande hivyo vipi?
Hamna. Si dini inaruhusu. Siwezi nikakataa.
Sio ndio ujue humu.
Msikitini nikapitia dukani hapo, nikasema nikuchukulie zawadi ya mke wangu.
Asante sana mume wangu. Nakushukuru sana mume wangu kwa kunipenda na kwa kunijali.
Basi kama unavyonijali wewe.
Namshukuru sana Mungu kunipa mume.
Tunaambiwa wema ulipo kwa wema, ubaya ulipo kwa ubaya. Sio unanifanyia wema, mimi naanzaje kukufanyia ubaya sasa?
Sifa ya mama ni huruma na upendo. Yanamaanisha nini haya maneno?
Sifa ya mama huruma na upendo, hujui? Yaani wewe ni mama bora. Ni mama wa watoto wao wawili.
Wawili.
Ingekuwa wenzetu angesema mama wa watoto wao watatu, kwa sababu na mke pia wanamuita mama. Lakini sisi kwetu kwenye Uislamu mkeo huwezi kumuita mama. Kumuita mama ni haramu. Kwa hiyo nimekununulia hii kwa jinsi unavyowaenda watoto wanasoma, unawasimamia masomo yao, tuition, unahakikisha wanaenda shuleni mapema, wakirudi wanapata chakula, muda wa kulala, wa kupumzika, wanapumzika salama, unawafundisha ibada, yaani kila kitu ambacho mama anatakiwa afanyie watoto wake wewe unakifanya. Kwa hiyo kwa hilo tu nilivyoenda naona ujumbe huu ndio haswa wa hapa.
Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mume bora.
Na hata mimi pia nashukuru kwa kunipa mke bora. Yaani natamani masaa yaongezeke ili asirejee nyumbani. Lakini mimi muda wote nikimaliza kazi zangu nyumbani, nikimaliza swala nyumbani, kwa sababu ya mke wako ananijali, ananipenda. Nashukuru sana. Haya, basi mimi ngoja nielekee hapo nje, nibadilishe nguo hizo. Kuna vijani jani hapo nivitoetoe kidogo.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatu. Sasa Waislamu wenzangu, wanawake wenzangu, ninashukuru kwa sababu mnazidi kuendelea kuwahimiza waume zenu kwa ajili ya kusimamia zile nguzo tano za Kiislamu. Kwa mimi ninachozidi kuwasisitiza, tuendelee kuwasimamia kule majumbani kwa ajili ya kusimama katika swala. Pia na sisi pia tuzidi kuwasisitiza hata wanawake wenzetu kule masokoni, tunapopita njiani, kwa ajili ya kuweza kujistiri. Mfano mzuri kama huyu dada hapa, alikuwa ni mwanamke ambaye hawezi kuvaa vizuri, hajistiri. Mwanaume mume wake alikuwa hataki mtu yoyote akanyage hapa, lakini angalia leo tumekusanyika kwa sababu ameweza kushawishika na sasa hivi anaweza kumcha Mungu kama inavyotakiwa. Kwa hata sisi tuendelee kuwasisitiza waume zetu majumbani, waendelee kumcha Mungu. Pia tunapowasisitiza waume zetu majumbani, na wao wanaenda kuwashawishi wenzao kule makazini, mitaani. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta watu wote tunamshika Mungu. Sawa? Sawa. Pia kwa sisi Waislamu kujilemba tunaruhusiwa, lakini isizidi. Sawa? Kama dada hapa, yani usiweke rangi, usijilembe sana. Wanja unaweza ukapaka kwa sababu kwa mtoto wa kike ni sunna, lakini isizidi. Sawa? Sawa. Mi nafikiri sina mengi sana, tujiandae kwa ajili ya swala ya Ijumaa.
Shaneni, hakika ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Kwa hiyo nikaona nikienda nikiswali peke yangu, narudi nafunga, nafanya mambo mbalimbali, alafu bado nawaona vijana wangu na siwakumbushi jambo lolote, basi nitakuwa na la kujibu siku ya Kiyama. Nikasema basi leo nichukue nafasi walau kwa dakika 5 niwakumbushe malengo na makusudio maalum kabisa ya sisi wanadamu kuumbwa. Makusudio yetu sisi kuumbwa hapa duniani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ma khalaqtul jinu wal ins illa liya'budun, kwamba sikumuumba mwanadamu na majini isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi. Kwa hivyo malengo yetu sisi kuumbwa kwetu ni kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nikaona leo nije niwakumbushe. Kwa hiyo kwa yule ambaye yuko tayari tunaweza tukajumuika tukaenda msikitini ili tukafanya ibada kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sijui kuna ambaye yuko tayari kuambatana nami kwa ajili ya kuswali.
Asema nini bwana ustazi? Leo umetukutana na ratiba zetu au sio wanangu? Yaani umetukutana na ratiba zetu, sema sisi tushakusoma. Siku nyingine nini baridi fresh tunaweza tukasonga front na yeye masuala ya msikitini. Ila leo si tubwage, siwaze wala nini.
Basi inshallah kwa aliyekuwa tayari akifanya fikra, hata baadaye tunaweza tukaenda tukajumuika, au hata kesho tukajumuika kwa ajili ya kufanya ibada. Wala afwa.
Haina no.
Asalamu alaykum wala afwa minkum.
Baridi baridi. Barikiwa.
Wengine tunahusu.
Sema nini ujue? Ustazi yule kaongea point kishenzi pale ustazi.
Sasa unaona ule ustazi alichoongea point nini? Yaani kwa akili zangu gani sasa?
Lakini sikilizeni.
Yaani tusikize nini?
Yule ni ustazi kaongea vitu vya point kabisa. Mimi nimemwamini kabisa. Na alichokiongea ni clear kabisa. Sio alichokifanya hapa sioni. Lakini yule mzee tungemfuata maneno yake yale, tungepona vijana. Hivi tunavuta sigara mpaka lini bana?
Sema nini kama mkubwa unaturushia. Wewe kama umeolana naye ungana naye nenda naye. Sisi hapa unatuzingua sana tule mambo yetu saa hizi tunatusikilizie. Wewe kama unaweza kuswali nenda kaswali wewe.
Sikiza nikwambie, alafu mimi ndo doni hapa.
Yeah.
Mimi ndo mfalme kijiwe au sio?
Una Mungu. Una Mungu.
Pointi ziko misugusugu. Wewe kama ule umemuelewa umemudu nini namna gani wewe tembea?
Una Mungu.
Tembea na hapo huwezi kuongea na mimi ukiwa umesimama, kaa chini.
Ya pange loni leo.
Wewe umekuja nimekugeza maskani hapo unataka kujifanyia ndo mfalme kijiwe. Wewe kama umemuelewa ustazi ungeenda kuongea naye kule kule au ungeambatana naye kwenda msikitini.
Ngaye, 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 goma liko uwanjani.
Hiyo safari ya wapi sasa?
Natoka naenda kidogo hapo msikitini.
Eh?
Nenda msikitini. Mbona unacheka?
Unajua mke wangu sijawahi kukuona kwenye maisha yetu. Mke wangu uende msikitini, mke wangu sijawahi kuona umevaa mavazi kama haya, yani madela haya. Ndio maana lazima nishangae kwa kweli.
Mama wangu maisha yanabadilika. Niamua kubadilika, inabidi unizoee.
Kwa hiyo wewe umebadilika.
Nimebadilika, sasa inabidi wewe ubadilike. Ndio kwa sababu kwenda msikitini.
Kwa hali ya kawaida haina tabu, kwa sababu ni sawa sawa tu unaniambia eti umeenda posta pale, umepishana na simba pale posta. Wakati pale posta hakuna mbuga. Na mimi itabidi nibadilike kama ndio hivyo.
Nitashukuru. Na naomba ubadilike mwanangu.
Haya, hongera.
Nakuacha.
Uko ndani ya dela.
Umeona eh?
Mke wangu bwana.
Ah, wewe bwana, baadaye.
Nakuona. Mke wangu wewe bwana. Ah, inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Shoga yangu, mbona siku hizi umebadilika mavazi?
Mwenzangu, mimi sasa alinielimisha. Wewe siku zile ukumbuki?
Hapo po shoga yangu.
Eh?
Mwenzako kilichonikuta mimi na huyo ustazi.
Usiniambie.
Siku hizi nimekutana naye barabarani huyo ustazi. Anaanza kunielimisha sijui kuhusu masuala ya dini.
Tena?
Shoga yangu bwanangu katokea, alichomfanya.
Usiniambie.
Hey.
Ha, sema kweli?
Haki ya Mungu, huyo huyo unayemjua wewe.
Eh?
Asimkunje.
Jamani, ustazi huyu kakunjwa.
Amemkunja shoga yangu.
Ustazi huyu nimjua mimi kakunjwa.
Huyo huyo kakunjwa na kupigwa kapigwa shoga yangu.
Ha! Jamani, shehe unaenda kufanya hivi.
Kwa hiyo wewe ndio umekuwa kigari cha tenda, unatumwa na ustazi kwa ajili ya kuja kumtongoza mke wangu hapa. Si ndio maana yake?
Sio hivyo shemu, sijafanya mimi hivyo, sio hivyo.
Eh? Ujaona wanawake wote huko wakatembea na ustazi mpaka aje kutembea na mke wangu.
Mimi sijafanya hivyo, kwa tunaongea mambo mengine wala sio unafikiria wewe shemu.
Usiniletee urefu kama mstari wa radi.
Mimi sijafanya hivyo shemu.
Nitakubamiza. Alafu mwanamke, nimesikia kila kitu, nimetoka na kisu leo nikukate masikio yako yote. Follow your husband. Nitakuja kwa mume wako kuja kuzungumza kila kitu.
Kwa sababu wewe uko kinyume na maadili ya Mwafrika.
Lakini mimi sijafanya hivyo.
Kwa nini unakuwa kigari cha tenda? Unatumwa.
Mimi sijafanya ulivyofikiria wewe shehe. Tulikuwa tunaongea mambo mengine.
Unaingilia nyumba yangu wewe kama nani? Ondoka. Toka. Mrefu kama haja ndogo. Pumbavu. Na wewe ingia ndani. Maana naona ustazi kakukaa sana mdomoni kwa sababu wewe uko idle idle tu, uko flat flat screen. Sasa naenda kukutia lock password. Pumbavu wa ile. Funga, eti funga. Wewe mjinga, tulia sasa nikuonyeshe. Mjinga wewe. Eh? Tulia, kuja. Weka mdomo nikupige ngumi ya jino. Weka mdomo nikupige ngumi ya jino. Weka mdomo. Usifiche sura, usifiche sura. Usifiche sura. Na wewe. Navunja uti wa mgongo. Uti wa mgongo navunja. Pumbavu. Wewe usiniletee paja wewe. Toka. Wewe nakuvunja. Pumbavu. Mwanamke mgumu kama chuma, naumia mwenyewe. Kila nikimpiga. Na usitoke leo ndani. Ustazi gani anatembea na wake za watu? Sasa ole wako nikusikie tena unatembea na ustazi au nisikie umetamka kwamba ustazi. Utakuja kuniona mimi mchungu kama mwarobaini. Mpumbavu wa heli. Na hizo kodi nilizokutia ole wako utoe. Mjinga.
Wewe umetoka wapi sasa?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Wewe unaniacha mimi wa kupika pale peke yangu pale.
Sio hivyo mwanangu, kuna kitu nafanya samani.
Sio shida hivyo unakosea, mimi sio kuniacha pale napika.
Sawa basi.
Kitu gani ulikuwa unafanya wewe?
Kuna issue muhimu mume wangu ameenda kuongea nayo.
Hivi una kiburi afu unadharau sisi ndo maana yake. Hebu njoo bana kwanza hapa. Mimi sipendi tabia zako unajua hizo. Subiri kwanza.
Unachukua baskeli hiyo hapo mwanangu. Baskeli unachukua hapo.
Hivyo kwa nini unakuwa na dharau kiasi kama hiki?
Hapana, sio hivyo mume wangu.
Unaita dharau, si ndio?
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Uona hakika umetoka huko.
Ndio nimetoka kwa rafiki yangu.
Usiwe unafanya tabia kama hizi. Leo iwe mwanzo na mwisho. Umeelewa sijui eh?
Ndio nimekuelewa.
Ubao wa shuleni ule mweusi pale, lakini Joh Makini hajae kuitwa pale aimbe. Unatoka unamwaga mwenzio. Mwenzako kaenda hapo na kuwa unaelewa.
Vipi?
Safi.
Unapandisha bendera?
Sio hapa nishabendera kwa naandika nguo.
Uko nani kanguo?
Vipi tena?
Safi. Huyu mke wako tabia yake sio nzuri.
Mke wangu kafanya nini?
Ehe. Mke wako anatembea na ustadhi. Sasa kwa sababu yeye anapata pata, ameona bora aje kumshawishi na mke wangu ili waweze kutembea naye wote.
Sasa hapo umenifungua masikio yangu.
Funguo nani?
Umeelewa sijui? Ndio sasa hivi hapa nimetoka kuofisha naye kaingia ndani hapa. Kafanya kitu kimoja kibaya sana. Huyo ustazi unamzungumzia huyo na mke wangu huyu. Sio mke wangu tupige na watu wote. Huyo ustazi unamzungumzia anafanya kitu kibaya sana hapa.
Alafu hususan huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa nini anafanya vitu kama hivi?
Kwa nini afanye hivi?
Wewe mke wako alikuwa hivi? Alikuwa hivi huyu?
Urefu vile vile.
Eh?
Urefu vile vile.
Mke wako alikuwa anavaa nguo fupi. Leo cheki nguo anazovaa.
Kabadilika sana.
Leo ustadhi sasa huyu.
Kwa ndo anafanya mabadiliko yote.
Mimi nimetoka nyumbani sasa nimempiga mke wangu, nimempiga mke wangu. Sio masiala. Mimi nimekufuata ili wewe tuunde paratuni. Tumfuate ustadhi tukazungumze naye.
Palatuni?
Parachuti.
Hilo swala wewe niachie mimi. Mimi mwenyewe nina uchungu sana. Ila nakusikiliza wewe ushauri wako. Kwa mke wangu ushauri gani?
Piga.
Nimpige?
Oh. Alafu unajua yule mwanamke kidogo Kata miguu.
mrefu.
Mkate miguu muwe sawa.
Ila dharau hizo unazozileta wewe.
Sio dharau, nakwambia kweli. Piga, alafu tuondoke. Wewe unapika hapa, wewe unaosha vyombo. Yeye anazurura zurura tu.
Dharau. Ninachokifanya ndio hicho mimi.
Wewe wakati unatafuta wanawake hujaona wanawake wote, wewe swala unaenda kuoa twiga. Unazungumza naye hivi mpaka koli nauma.
Eti.
Mwanamke mrefu kama nini baba?
Ndio ninachokifanya sasa hivi ndio hicho sasa.
Kama mnara.
Umeelewa sijui eh?
Wewe bwana wewe. Wenye ushahidi simo wewe. Wewe.
Jinga nini wewe?
Shampiga mimi tayari.
Mbona hujamkata miguu?
Eh?
Mbona hujamkata miguu?
Panga lilikuwa mbali lakini kila kitu nishafanya.
Twende tupate ustazi.
Huko ndo jambo la msingi uliongea wewe.
Twende tupate ustazi.
Lakini ninachofanya mimi nilifanya mimi.
Nakwambiaje?
Kwa nini aingilia mambo ya watu? Dini kila mtu dini.
Dini kila mtu anayo.
Kila mtu anayo dini na kila mtu ana fikra zake yeye mwenyewe.
Wanatumia maadili vibaya. Twende.
Wewe dini wewe usimazimishe tu kwenye dini bwana. Kama mtu hataki tumwache.
Nasikia. Sikia. Tukifika kwa ustazi. Naomba uniachie mimi.
Sio mwache mimi na hasira zangu.
Wewe una hasira.
Wewe bwana wewe mimi mke wangu mimi mtu mwingine akuja kumchukua mimi ndio nina ridhaa yake. Yeye amchukue kama nani?
Twende.
Kila mtu dini yeye anajua yeye mwenyewe dini anavyofuatisha.
Miuno. Left. Right. Allah Akbar. Left.
Hapa.
Right.
Hapa.
Left.
Hapa.
Right.
Hapa.
Double punch. Double punch.
Hapa.
Amba kati chembe kidevu.
Nimepiga.
Amba kati chembe kidevu.
Hapa.
Left.
Allahu Akbar.
Left. Right. Miuno. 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 Sema left.
Ikoje hapa?
Right.
Ikoje?
Uko sawa.
Sawa.
Left. Right. Left. Right. Miuno. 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 Bado. Miuno. Left.
Iko vizuri.
Uko vizuri. Left. Right. Left kofia. Left. Right. Van Damme round kick. Siku nyingine repeat again utaona.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye wepesi. Lau mngekubali kunisikiliza walau dakika 5, mngepata faida ya nini ninachokimaanisha. Mimi sipo kwa ajili ya kumtongoza mke wa mtu au kufanya jambo lolote la ajabu, isipokuwa nipo katika kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama, baadhi ya vijana na wake zenu sasa hivi wamebadilika. Wake zenu walikuwa wanavaa nguo za ajabu, nguo fupi, nguo ambazo zinamchukiza Mwenyezi Mungu. Sasa hivi wanajistiri, wanavaa nguo angalau nzuri kidogo, zinatazamika. Tazama sasa hivi wengine wameanza kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa kutuelimisha kwa malengo maalum. Ukiishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ukafata yote, ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukaswali swala 5 na ukaacha mambo yote maovu, ukasaidia yatima, ukasaidia wajane, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi katika maisha yako. Lakini tazama sasa hivi vijana mmebadilika, vijana wanavuta bangi, vijana mnakunywa pombe, vijana mnavaa nguo za ajabu. Mwenyezi Mungu anatoa rehema katika hii dunia. Tazama sasa mvua zimekuwa za tabu. Tazama hata zikinyesha zinapitiliza. Tazama mafuriko, majanga mbalimbali. Lakini nawaomba vijana, nawaomba sana ndugu zangu, tumuelekee Mwenyezi Mungu na tuishi kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuweze kufunga na tufanye ibada zote kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule ambaye yuko tayari kubadilika, namuomba kabisa abadilike ili tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naamini kabisa dunia hii na ulimwengu huu utakuwa umetulia kabisa, tupata faida na kesho ya kiyama tutaingia pepo tukakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sipo katika kufanya hayo mnayofikiria kabisa.
Peace.
Sijui kaenda lakini ametoka muda sio mrefu. Nikusaidie nini sijui.
Hapo unajua mimi sio swali la kuniuliza, umesikia? Kama yeye ndo kakuagiza wewe sijui unaambia mimi unanisaidia nini, mimi tabia hiyo mimi sipendi, umeshanielewa? Alafu wewe umewekwa tu hapa. Hapa wewe muda wote unaweza ukatolewa, ukichukua kwa hapa mshahara, usijione mzuri si nini alafu unamchukulia yule ustazi. Wewe ustazi wenu mchukuliane wewe na yule.
Sasa kwa hiyo ulijipanga kuja kugombana. Mimi nakuuliza nikusaidie nini?
Unataka kuona, unataka kunisaidia si ndio? Subiri sasa. Wewe unamzuia nani wewe? Wewe unakiona hichi? Nakutoa macho sasa hivi nitakuharibu haribu wewe sura, mimi nitaitia vidonda vyote unavyovijua wewe duniani, nitachora ramani ya nyuma kwenye sura sasa hivi, umesikia?
Kudra, sio kufanya hivyo hata
Acha mkono. Kaa chini, sio mimi nachukua.
Kudra sio vizuri lakini.
Wewe sio vizuri mali zako hizi. Achia mkono wewe. Achia mkono. Wewe nini wewe? Nasikiliza. Nakwambia hivi, akija ustazi wako mwambie Shehe Ninja. Au sio bana, ndo mimi nimekuja nimechukua mimi kile ninachotaka. Felicity sitaki wala nini, mimi naenda kujiuguza. Umenielewa? Alafu mwambie aache tabia za kunibania bania, mimi anipi hela. Yeye kama Mungu kampa pia Muislamu, kwa nini naye asitoe vitu kama mimi? Ndio maana naiba. Alafu hapa sijaiba, nimechukua. Mwambie ndio nishakwambia. Alafu nao usijifanye mbele mbele. Unaona mimi nione yani kama kituo cha polisi.
Salama, vipi hali? Unaumwa?
Hapana bosi.
Alafu vipi nguo hii? Kila siku nakwambia mtoto wa Kiislamu anatakiwa ajihifadhi, ibaki viganja vyake tu vya mikono, kwa sababu umevaa nguo ya namna hiyo sio nguo nzuri. Siku nyingine usivae nguo kama hiyo. Alafu naona vipi leo biashara nzuri kidogo, naona umeuzauza.
Samahani bosi.
Vipi, una tatizo gani?
Alikuja Kudra yule mdogo wako akachukua simu.
Sasa wewe ulimrusuje sasa?
Alinitolea kisu na kunitishia bosi.
Yaani yule Kudra bwana ana shida sana. Hilo ndo tatizo la kuvuta vuta mibangi. Unavuta mabangi, yani unakuwa mtu wa ovyo kabisa. Sasa unakuja dukani unachukua tu vifaa. Mimi nafanya mahubiri huku, nalingania watu, watu wanatakasika, wengine wanaacha bangi, lakini huyu Kudra yani. Lakini mimi najua huyo kuna mchango mkubwa sana wa baba. Basi wewe usijali, relax. Mimi nitajuana naye. Sawa?
Sawa bosi.
Naomba mafaili ya
Sema nenda kupanga mazingira.
Poa, kama vipi anataka nini mtembezeni tu huyo. Poa, kama vipi mtembezeni, mbona anagongea hapo apewe huyo.
Umia?
Hapana.
Pole ustazi. Ustazi, pole sana. Pole ustazi.
Sijaumia. Sijaumia. Intansurullaha yansurukum. Ukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na Mungu naye anakunusuru. Kwa hiyo sijaumia vijana wangu. Pole, asanteni sana vijana wangu.
Pole sana shehe wangu.
Mungu awabariki sana, muendelee na moyo huo.
Hujaumia kabisa.
Sijaumia, niko salama kabisa.
Inshallah. Pole ustazi.
Nendeni tu, Mungu awabariki.
Ndio.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Haya vijana.
Vipi una tatizo gani na kofia? Umepatwa na nini? Umechafuka. Kofia iko wapi?
Mke wangu, yalonikuta leo ni majanga. Wenyewe wanasema Kiswahili cha mjini. Nimepata na madhuruba ya hatari kweli kweli. Si unajua hii njia ya kuelekea msikitini pale kuna kona moja unaingia hivi, alafu kuna ile kona ya mwisho pale kabla hujafika msikitini. Pale kuna vijana fulani wanakaga kaga pale. Wakishakaa pale waga wanavuta mabangi, wanavuta masigara, wanafanya mambo mbalimbali ya ajabu. Na siku za nyuma nilikuwa napita kama na wadharau, lakini ikakaa ikanijia fikra, nikasema kati yao inawezekana wakilinganiwa wapo ambao watakubali na watamrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilipita juzi nikaongea nao, wakaniahidi kwamba watafikiria, inawezekana wakabadilika. Sasa nimekaa siku mbili tatu, leo nilivyokwenda msikitini, wakati nakwenda nikaenda pale nikawasalimia, nikapita. Wakati narudi sasa nikaamua niende niongee nao tena. Basi wakati naongea nao, lakini nikaamua niwaigize kama wanavyofanya, nikawaomba sigara. Nilichokosea sasa, ile sigara baada ya kuichukua nikaichukua nikaikanyaga hivi katika lengo la kuleta ujumbe kwamba kile wanachokifanya sio kitu kizuri. Kilichotokea Mungu anajua. Yaani walinitolea visu, mapanga, vishoka vile vidogo vidogo, wakaanza kunikimbiza. Yaani njia nzima nikaanza kuanguka, nainuka, nakimbia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinitia wepesi wa ajabu. Nilikuwa na mbio za ajabu hata sijui nimezitoa wapi. Tuna mguu nilivyoumia.
Pole pole pole, taratibu. Lakini mume wangu, mimi jamani, mimi hata sioni haja ya kuanza kuwahimiza hivyo. Angalia sasa mpaka wanaifikia kukupiga hivi mume wangu. Unajua tukisali mimi na wewe tayari inatosha, sio lazima mpaka ndio kuwahimize watu. Sasa angalia, si ungekuua mume wangu. Hebu achana nayo masuala kuwaenda kuwahimiza watu waswali, watajua wenyewe. Sisi tuswali, mimi wewe na watoto, tukisha swali basi yatosha.
Mke wangu, sema astaghfirullah mara tatu. Mke wangu,
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
alafu nitaendelea. Hilo unalolisema ni sawa na kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii kazi si kwamba nimeianza mimi. Kazi hii walianza mitume enzi na enzi, na Mwenyezi Mungu alileta mitume kwa wakati na kwa maeneo. Akaleta mitume, na mtume wa mwisho alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad, kazi hii ilirisiwa na maswahaba. Maswahaba wakawa wanafanya kazi kadi ya sahaba na swahaba na swahaba mpaka maswahaba wakaisha. Kazi hii ikaja kwa mashehe, baadaye ikaja kwa maimamu. Lakini kwa sasa kazi hii ni ya kila Muislamu, ni jukumu lake kuhakikisha analingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukisema kwamba hii kazi ni iache ati kwa sababu ya mtihani tu mdogo, ni sawa sawa na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hii inapaswa tuendelee kuifanya na tuendelee kufanya subira kwa haya changamoto tunazokutana nazo. Hakuna kazi ya Allah. Kuna watu wamepigana vita, wamekufa, wamepata madhila mbalimbali na hawakuacha dini ya Allah mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo sisi hakuna sababu ya kuiacha. Tuendelee kuwalingania, kwa sababu wale unaoona watu wa ovyo ovyo kati yao ukiwalingania basi unapata katika 10 utakupata wawili, na wale wawili wakaenda wakawabadilisha wenzao. Basi unaona mke wa nani hapa kati wale huyu jamaa tumemlingania juzi kati ameshaanza kubadilika sasa hivi, anaenda msikitini, anafunga Ramadhani, na mumeo unamuona kashaanza kubadilika sasa hivi. Kwa hiyo tusikatishwe tamaa na hizi changamoto. Changamoto katika dini ya Allah lazima ziwepo, na ndio maana kuna watu walikufa sababu ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu. Unalingania dini wanakuua. Kwa hivyo, lakini ukishakufa unakuwa umekufa shahidi. Tuendelee tu kuvuta subira na tuendelee, Mwenyezi Mungu atawajalia siku moja mtaa mzima kutakuwa na Waislamu watupu. Wafanye subira inshallah. Kwa hiyo mke wangu, hizi changamoto ni za kawaida tu. Kwanza hizi ndogo, watu wamepata majanga.
Banda mwanangu, kula, una matatizo gani? Kula kabisa. Alafu hebu ngoja. Ngoja bwana. Umefunga mlango?
Nimefunga mume wangu, kwa nini kudanganya? Nimefunga mume wangu.
Sije nikaenda kufungua. Umefunga na magogomeo?
Nimefunga tena nafungua kabisa.
Afadhali lao.
Wala usiwe na wasiwasi. Nimefunga nafungua kabisa. Huwa na amani kabisa.
Unapokula usitafune kwa nguvu, mtu akipita na kusikia meza hata mfupa.
Sasa atamunya mume wangu. Mbona kulisha mtu vibaya bwana? Kula mwanangu. Sawa baba. Kula.
Mwana huu mwezi huu isifike muda wa kufuturu, tunapata majirani wengi tena wasisikie kuweka unapita karibu na jikoni. Waislamu wengine Waislamu majina tu, wakisikia muda wa kufuturu kama huu ndo anapita sana nyumba za watu sana.
Wajua walokuja kusalimia.
Ehe, nasikia shehe upo. Waajabu sana. Alafu Sharifa na Mario, mnapokula kama hivi kuleni vizuri, ili kesho panapokucha mfunge, sawa?
Sawa baba.
Eh?
Sawa baba.
Mtu yeyote asiyefunga hatopata nguo za sikukuu wala viatu, sawa?
Sawa baba.
Atakayekatisha katikati pia hapati.
Sawa baba.
Komaa mpaka mwisho, sawa?
Sawa baba.
Eh. Alafu Karimu, nimepata taarifa zako wewe. Mimi nimepata taarifa zako wewe. Wewe kwa nini unakula kwa watu? Kwa nini unaenda kufuturu kwa watu?
Baba, mimi sijawahi kwenda kufuturu kwa watu.
Wewe usinidanganye wewe. Eti tiambie ukweli, ameenda kufuturu kwa watu hajafuturu huyu.
Kweli baba.
Sasa alafu unabisha.
Ndio baba.
Ananisingizia baba.
Anakusingizia wapi? Kwani unaenda kufuturu kwa masikini kama yule wa nini? Mtu anakufutulisha mnenda wa nini? Nisikuone unafuturu kwa watu wa ovyo ovyo, sawa? Nasema samaki mkunje wangali yuko mbichi. Na mimi nakukunja kabla ukiwa hivi hivi mbichi. Ukiiva utanisumbua wewe.
Wewe, no. Amka basi alfajiri hiyo. Si umesema nikuamshe?
Shetani! Shetani!
Shetani yuko wapi? Mimi si nimesema nikuamshe, lakini mbona nakuamsha afu unaendelea kulala? Alfajiri mambo, amka ukaswali.
Mbona tena mchana saa hizi bwana? Mbona tena mchana muda kama huu?
Huko ni kumkaribisha shetani huko.
Hata mke wangu angulaka zenye mbili tu, mimi sintalipa.
Umechoka nini?
Niache nilale bwana.
Utalipa baadaye ndio nini?
Niache nilale bwana.
Lakini mimi nimeshakuamsha, usiseme sijakuamsha.
Nitasali baadaye hizo, nitalipiza tu.
Mimi sielewi kama jamaa atafanikiwa.
Ah, mwanangu sikiza nikwambie. Yule mshikaji namkubali kinyama. Mimi nakwambia.
Inaweza kawa kweli lakini wangu si unajua tena mambo masuala na nini.
Wewe subiri ujue.
Yeah.
Niambie mwanangu.
Ah, kama kawa.
Issue vipi?
Ah, fresh.
Kabla ya yote kwanza hebu tuambie kwa uhakika au
Ah. Yani fresh kabisa.
umeamini eh?
Yaani nimefika pale kwanza.
Ili jembe.
Walikuwa wamelala. Mara kidogo Mwarabu kawashtua. Unajua muda wa kuswali walivyotoka tu nikapiga hizo.
Tatu.
Sasa kumbe vipi? Mimi si mtu hatari.
Wewe jembe mwanangu.
Yaani door to door, door to door hapa visongi tu.
Kwa hiyo mwanangu uhakika mambo fulani.
Yaani fresh na hivi unajua tena Idi pili kuogelea bichi.
Ah, kama asa mangu Jumapili tukose tena.
Nina katoto. Nina katoto chako nikamwambia usiwaze.
Una mtoto wapi? Mimi nina mtoto mkali kuliko wako.
Baridi ila tutakutana hiyo Idi pili huko.
Jumapili eh.
Leo zamu yangu futari.
Ah, sasa subiri kwanza. Uhakika mwanangu.
Yaani fresh.
Kwa hiyo siku kama kawaida.
Hivyo yani fresh yani.
Haina.
Hivyo yani.
Mwanangu ulibala viela.
Baridi.
Na siku nyingine mama akiwapa kazi basi mfanye kazi haraka haraka mmalize ili muwahi kwenda chuoni. Na mkishafika huko mkikutana na watoto wenzenu muwaelekeze umuhimu na fadhila za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa? Lakini vile vile mumsikilize vizuri ustazi vile anavyowafundisha na museme na wenzenu maneno mazuri. Sawa sawa, eh? Na ujitahidi sana mwaka huu unategemea umalize juzu ya kwanza, sawa? Alafu na wewe ujitahidi umfikie dadako. Umesikia? Ujitahidi sana kusoma. Basi mimi niwatakie kila heri. Muwahi madrasa, sawa?
Kwanza wewe leo umefunga?
Ndio mimi mwenzako nimefunga.
Kwanza wewe unajua maana ya kufunga?
Ndio najua. Kwanza mimi nimeambiwa nyumbani. Baba ameniambia hata kama sijafunga aninunulie nguo za sikukuu. Nyumbani hatupiki pilau siku ya sikukuu. Kwa kwanza kwa sijafunga nyumbani sili. Ndio hivyo sasa maana kufunga.
Sasa subiria nikwambie. Nyie hamjui kufunga. Unafunga kwa hiari yako. Yaani sio kwamba sijui ufunge afu ndo ununuliwe nguo za sikukuu. Unafunga ndo sheria ya dini inavyosema. Yaani ukifunga unapata thawabu wewe, wazazi wako wote wanapata thawabu, ndugu zako waliotangulia mbele za haki wote wanapata thawabu. Lakini nyie wazazi wenu wanaambia mfunge afu ndo mpate nguo za sikukuu. Hivyo sio sheria. Wewe umefunga? Mimi nimefunga lakini ndio naumwa. Baba kaniambia nisipofunga sili nguo za sikukuu, sipiki pilau. Ha wewe, yani kama unaumwa hautaki kufunga, unaweza hata ukatokea tatizo lolote lile likakukuta. Kwanza wewe upo sura gani?
Mimi ndo kwanza ni Baila Samaki. Wewe mwenzangu upo sura gani?
Karimu upo sura gani? Mimi niko Maziwani.
Balozi wewe upo sura, Mohamed wewe upo sura gani?
Basi tuondokee.
Mwezi wa Ramadhani kama huu nimewaona nikaona sio busara kuendelea peke yangu bila kuwaona vijana wangu, ikiwezekana tuambatane wote tuje tukaangalie.
Bwana ustazi, ujue kila siku mwanangu unatusimamisha nini, alafu sisi tuko tunaenda kufanya tu michongo kwa mwanangu, tupige mitukula tuingie zetu kati maskani. Ushaelewa? Wao tusimamisha na kwa kama unatupotezea time bwana.
Mngenipa walau dakika 5 tu kunisikiliza, mngepata faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii dunia akaifanya kama ni mfano. Kila unachokiona hapa duniani ni mfano wa kile ambacho kiko peponi. Ukiona tunda la papai, huu ni mfano. Kule kuna papai zuri zaidi kuliko hili la duniani. Ukiona kuna maua, ukiona kuna asali, ukiona kuna maziwa na kadhalika na kila kitu unachokiona. Huu ni mfano tu, lakini chenyewe haswa kiko huko peponi. Na unaweza ukapataje? Ni kwa ajili ya wewe kuishi katika dini, kufanya ibada, kuswali sala tano, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hii, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka na kadhalika, mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Mwisho wa siku utapata faida kubwa kuliko faida hii ya kilimwengu. Kwa hiyo ningewaomba vijana wangu sana sana.
Ustazi, mambo yako toka kwenye siku kijiweni nimeshaanza kuyaelewa.
Naam.
Sasa unasema vipi? Utaendaje msikitini na hivi bukta kama hii?
Nguo uliyovaa kweli haisihi kwa sababu inaonyesha magoti, lakini hawa wengine wote wako sahihi kabisa isipokuwa huyu kwamba hii kofia ya kapelo wala haitakiwi, na hii cheni aliyovaa sijui nini hii haitakiwi, lakini anaweza akaondoa hivi vitu na wewe mimi nikatoa hii kwa sababu na nguo ya ndani iliyonistiri nikakupa wewe ili twende tuambatane, ili mradi tu muwe tayari inshallah. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam ustaz.
Ya, kheri jamani. Karibuni. Alhamdulillah, karibuni sana. Ndio. Karibuni sana, karibuni sana. Naam.
Naam ustaz.
Naam.
Bwana, hawa ni vijana wanaokaga pale kwenye vile vijiwe wanavuta masigara na bangi.
Ndio, ndio.
Katika jitihada za kuwalingania leo wamekubali kuambatana nami kuja msikitini.
Ndio, ndio.
Sasa kwa sababu wajue atakutawala, ningeomba uwape maelekezo namna gani ya kufanya
Sawa. Ndio. Haya. Basi inshallah. Karibuni.
Nendeni. Nendeni ustaz.
الحمد لله حمدا كثيرا يوافي نعمه ويكافي مزيده، ثم الصلاة والسلام على الأشرف خلق الله محمد بن عبد الله سيد الثقلين إمام المشارق والمغارب أبا القاسم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خيرا له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال المصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم: لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا سنة كلها رمضان. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukielezea fadhaila na ubora na utukufu wa mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Ndugu zangu, yeyote ambaye kwamba anaingia katika kueleza mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila zake, lazima afike pahala atanabahisha watu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kitu gani ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala alichotuambia. Lakini Kwa ikhtisari kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, anaanza khitaba kwa wale waliomuamini Allah tabaraka wa taala, anasema enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa wale watu ama umma zilizotangulia kabla ya umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hapa tunapata tambihi moja. Tambihi tunaipata ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhishiwa yeye na umma wake kufunga ni siku chache 30 au 29, lakini katika funga hii haikuanziwa katika ummati Muhammad tu, bali funga hii na umma zingine zilizopita nazo zilifika pahala zilipewa amri ya kufunga kama vile ambavyo kwamba ummati Muhammad tulivyofika pahala tukapewa amri hii, kwa sababu tungelipewa ummati Muhammad tu, kwa tadhaifu ya mwanadamu ama udhaifu wa mwanadamu, angelifika pahala akalalamika kwamba Mungu, kwa nini atupe sisi tu kushinda na njaa kila siku? Ifike pahala sisi kama Waislamu tuheshimu zile tengeo zetu za Kiislamu, tuende na zile sheria zetu za Kiislamu. Usipoiheshimu Uislamu, basi ukakaa katika uhalisia wewewe uko kama vile haupo, unatafsirika ndani ya Uislamu kwamba wewe ni mnafiki. Basi ikafika pahala kwamba mimi nikawa nafunga, akaona kwamba atainyongesha afya yake na mtoto atakosa huduma ya kupata chakula chake. Basi mtu kama huyu anasema yeye hatofunga, atakuja kulipia baadaye. Lakini yule mwenye maradhi ya kudumu anasema fidyatun tuamu miskin, atatoa fidia kuwalisha maskini kwa kila siku. Lakini anasema faman tatawwa khaira, atakayejiweza kufunga, yuko safarini, ni mgonjwa, lakini akaona maradhi yangu haya hayatoletea madhara nikifunga, anasema basi mtu huyo fahuwa khairu lahu, kufunga kwake ni bora kuliko wa anta, fahuwa khairu lahu, kufunga kwake mtu huyu pia patakuwa ni bora. Au akala pia, vyote viwili vimekokotezwa kwamba kwake yeye vinakuwa havina madhara. Lakini wa antasumu khairan lakum, lakini katika pahala mkafunga inakuwa ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum taalamuna, ikiwa mnajua. Ndugu zangu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba wenye fadhaila mbalimbali. Kisomo cha Qur'ani kinatakana kisomwe sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, Rabiul Qur'anu shahru Ramadhan. Lakini ndani ya mwezi huu, ndugu zangu katika imani, inastahiki sana. Fadhila nyingine ni Qur'ani tukufu, inatakana sana tuisome Qur'ani tukufu. Kwa nini tunatakana tusome Qur'ani tukufu? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba ndani yake imeshushwa Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani ilianza kuteremshwa na kuja katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa minajili hiyo basi, Rabiu shahru Ramadhan, msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio msimu wa Qur'ani tukufu. Unatakikana sana wanadamu tuisome Qur'ani na tufike pahala kwamba Qur'ani tuiendee kwa nguvu zote. Huda linnas, Qur'ani hii imeletwa ikiwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinati min alhuda wal furqan, na ni Qur'ani ambayo kwamba inabainisha kutokana na miongozo mbalimbali na yenye kutofautisha vitu mbalimbali ambavyo kwamba vitu hivyo ndani yake bila ya kuisoma Qur'ani haitokai ipatikane.
Alikuwa anaondoka na viatu. Gaga.
Faman shahida minkum shahra, sasa Allah tabaraka wa taala asema yoyote mwenye kushuhudia miongoni mwenu nyinyi mwezi.
Basi ustazi, tunashukuru kwanza tumepata futari kwa pamoja, lakini ingekuwa vyema tutolee neno kidogo kama Mtume alivyohusia kwamba Waislamu wakikutana basi wasiondoke hivi hivi, wapate angalau neno kidogo, alafu baadaye utufanyie dua inshallah, ili kutufanyia wepesi katika mambo yetu inshallah. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wa Mwenyezi Mungu na si mwingine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu wote tuliojumuika hapa, lengo maalumu kujumuika hapa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tujue nini tunachokifanya na nini tunachokichuma na nini tunachokipata. Ndugu zangu Waislamu, huu mwezi mkubwa na mwezi mtukufu umetukuka tangu enzio za manabii mpaka hii leo. Lengo maalumu kabisa hii leo kuitana hapa si kufuturu, ila lengo maalumu kujua nini tunachokipata na nini tunachokichuma katika mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una mambo matatu. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, hii ni funga. Funga hii ni kazi imetokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na funga hii ipo ndani ya nguzo ya Kiislamu, katika zile nguzo tano, hii ni nguzo mojawapo. Ima leo tunafunga si kwa kutaka tupate furaha au tunafunga kwa shughuli nyingine mbalimbali, tunafunga makusudio, tumepewa kazi na Mola wetu aliotuumba, katupa kazi, ndio maana tunafanyaje? Tunafunga. Swala la kufunga hatujaanzia sisi, wameanza mitume na mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga, na sisi ndio maana tunafuatilia swala la kufunga. Kufunga kumeanzia Miraji mpaka Shabani mpaka Ramadhani, lakini Miraji na Shabani ni sunna, Ramadhani ni faradhi, ni swala la lazima. Ukifunga unapata thawabu, hukufunga unapata dhambi. Si kama Miraji au Shabani. Shabani ukifunga unapata thawabu, hujafunga hulipwi dhambi. Lakini Ramadhani unalipwa dhambi na unalipwa thawabu kwa yale matendo yako utakayotenda ndani ya mwezi huu, basi unalipwa yale malipo yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamnyimi mja wake malipo. Yoyote utakayefanya, basi Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakulipa.
Vile vile Mtume katuhusia, amesema kullu ummati yadkhulul janna, umati wangu wote utaingia peponi ila man haba, isipokuwa yule mwenye kunikataa. Maswahaba wakakaa wakamuuliza, wakila man haba ya Rasulullah, ni nani atakukataa we mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema man hatani, mwenye kunitii mimi, dakhala aljanna, ataingia wapi? Peponi. Wa man khasani, mwenye kuniasi mimi, faqad haba, huyo atakuwa ndio mwenye kunikataa. Tukitoka katika somo ya Ramadhani tukikataa kufunga, tutakuwa tumemkataa Mtume, na ukimkataa Mtume itakuwa umemwasi nani? Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa ndugu zangu Waislamu, na wahusia kufunga ni swala la faradhi, sio swala la sunna katika mwezi huu wa Ramadhani, na kwa kila aliyekuwa Muislamu kufunga ni wajibu na ni lazima. Na funga vile vile ni tiba kwa maradhi ndani ya mwili wako. Kama una ugonjwa basi utajulikana mapema ugonjwa wako nini, utakimbilia hospitali. Na kama una ugonjwa chembe chembe zinakuanza, basi inshallah itakuwa ukifunga yale maradhi yakaondoka. Itakuwa kama mtu mwenye shamba anajaza mbolea, lakini mbolea zile anazozijaza kama pandi mmea, ina maana ardhi inakuwa kama inaharibika. Lakini uleo ukijaza mbolea, kama ukiweka mmea, mmea ule ndio unakula nini? Mbolea. Na Ramadhani ni chakula maradhi katika nini mwili wetu. Unatafunia hiki, unatafunia kile. Mwezi wa Ramadhani ukifunga unayayusha mafuta, unatoa sumu, unatoa kila kitu kilichokuwa kibaya, na utakuwa mwili wako mzuri. Kama ulikuwa unachoka unasikia hivi, basi utajisikia vizuri kabisa. Hii ni sunna kubwa ya kufunga na ni faradhi kubwa katika mwezi huu vile vile ya kufunga. Sunna kwa sababu amefanya Mtume, na faradhi kwa sababu ni amri kutokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Asante shehe bwana. Umetipa mawaidha makubwa sana. Asante. Asante. Shehe bwana, kabla mimi sijatoka nina jambo nitaliongea.
Haina tatizo.
Shehe bwana, ninashukuru sana bwana.
Nami nawashukuru pia.
Ninashukuru kwa kutufutuhisha.
Sasa
Lakini sasa shehe, mimi nilitaka nikuulize bwana.
uliza tu
We mambo haya umeyapata wapi?
mambo.
Haya ya kuita watu kibao, unafutulisha watu kibao, wewe umeyapata wapi haya? Au unafanya hivi shehe ili uonekane na wewe kama unajua kuwafutulisha watu sana? Au unafanya hivi upate majigambo kwa watu huko wanaopita kwamba fulani bwana ametufutulisha bwana? Maana naona wengine hata waliokuja hapa kufuturu hawastahili. Ukiangalia kabisa unaona kabisa huyu sio Muislamu huyu.
Unajua ndugu yangu, Mtume anasema jitanibu kathira mina dhann, jiepushe na dhana mbaya. Wewe unaweza ukawadhania kwamba huyu hajafunga, pengine amekuja akiwa na nguvu zake, amechangamka, lakini kumbe haiko hivyo, kwa sababu swaumu ni ile kitendo cha wewe itikadi ndani ya moyo wako.
Moyo wako.
Na hii kitendo cha kufuturisha ni kitendo ambacho kikubwa sana. Kwanza ukumbuke kuna kufunga yenyewe ni ibada. Ndani ya kufunga kuna thawabu. Tuchukulie tu mfano, labda ukifunga utapewa thawabu 10. Sawa sawa. Ukifuturisha mtu mmoja ambaye naye atapata thawabu 10, thawabu zake yeye hazitopunjwa, lakini na wewe vile vile kwa kitendo cha kumfuturisha nawe utapewa thawabu 10. Sasa kwa mfano umechukua watu 10 umewafuturisha. Piga mahesabu 10 mara 10, jawabu utalipata mwenyewe. Lakini vile vile utaongezea na 10 za kwako. Vile vile ukumbuke kwamba ndani ya swaumu kuna faida nyingi nyingine za ziada. Kuna faida ya kutoa dua kabla na baada ya kufuturu. Kuna fadhila vile vile za kuwahi kufuturu, yani ile kitendo cha wakati ukifika wewe ufuturu, kuna fadhila zake pia. Lakini vile vile ukumbuke kuna fadhila za daku, kuna fadhila mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo usione ubahili wakati mwingine, hata kama una kitu kidogo, una uwezo wa kuwaita watu wawili, watatu, wanne, kadri utakavyoweza.
Ramadhani.
Basi mnakaa mnafuturu wote, mnatoa jamvi nje, mnakaa mnafuturu, unapata zile fadhila za nini? Za kufuturu. Sawa sawa ndugu yangu.
Ndio.
Lakini vile vile sawa, kuna fadhila zingine ukifanya kwa mfano Umewahi kufuturu unapata 5. Ukitoa dua utapata tena 5. Ukifuturisha tena umekusanya zile thawabu. Kwa hiyo utakuta huu mwezi mpaka unaisha wewe tayari una mathawabu kibao. Kisha utapata ile pepo kubwa, kwa sababu hizi pepo zimegawanyika. Kuna ile pepo kubwa kabisa ambao wanaishi mitume. Kwa hivyo na wewe ukijitahidi katika kuieneza dini, labda ukajitahidi katika mambo mbalimbali ya Uislamu, unaenda kukaa kule na mitume. Lakini kuna pepo ya kati na kuna pepo ya chini, hapo chini kabisa ndio kuna moto kwa wale waliokataa mpaka mwisho wa maisha yao.
Mimi sikusema hivi kwa nia mbaya bwana.
Na mimi najua si unataka faida.
Usije ukaninukuu vibaya kwamba huyu shehe labda anatengeneza nanga hivi.
Mimi najua unataka faida.
Lakini kikubwa mimi nilikuwa naangalia kama hii bajeti uliotoa hapa kubwa, ulikuwa na uwezo wa kukaa ndani tu ukala na familia yako, bajeti ya kutoa hapa siku 7 hapa uhitimeila siku moja bwana.
Hamna tatizo.
Lakini
Tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
bwana, haya hamna matatizo basi.
Na basi sawa, haina neno.
Tuseme inshallah.
Salama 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 aleku.
Wa alaikum salam.
Haya salama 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 aleku.
Wa alaikum salam.
Tukapige tukapige daku.
Twende tukapige.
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 Tukapige daku kula wote.
Twende tukapige.
Na futari tunakula wote.
Twende tukapige.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Mbona saizi muda huu bado kabisa muda wa kuamshana kula daku saizi. Saizi ndo kwanza tumetoka kuswali tarawehe. Yaani bado hata ile iftari tuliotoka kufuturu mida ile ya magharibi bado haijashuka. Mimi ninavyofahamu daku inaanza kupigwa, yani watu wapiga daku wanaanza kupiga mida ya saa 7 mpaka saa 8 kwa ajili ya kuamsha watu wajiandae kwa ajili ya kufuturu. Sasa leo vipi nyie mapema hii ndio kwanza saa hizo watu wanatoka kwenye tarawehe?
Sema nini bwana Ustazi? Sisi tumetoka zetu hivi, si unajua tena, yani tumeanza kuliamsha mjengoni kwako, yani si kama baraka. Kama baraka kwa sababu sisi tuna ruti ndefu.
Baraka. Baridi, yani sisi tumeanza hivi, yani ndo tunabariki, tuna shift mtaa mzima yani. Afu kesho tutakuja saa 8.
Sawa, sawa, sawa. Kama mnataka kuwahi basi mngewahi hata mida kama ya saa 6 kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuamsha watu at least hata mida ya saa 6 muweze kuamsha watu wajiandae kwa ajili ya kuandaa nani daku.
Saa 6 usiku hiyo. Saa 6 usiku.
Lakini sio saa hizi, saa hizi ni mapema mno.
Mapema.
Mapema mno. Halafu pia kingine, tangu natoka msikitini napita njiani nasikiliza kabisa hizo nyimbo zenu mnazoimba, sio nyimbo za naniliu za kuamsha Waislamu waweze kunaniliu.
Zipo mukasida kibao mwanangu, ngoja tupige kasida, ngoja.
Wewe mwana nani?
Ngoja.
Mama Husna. Mama Husna. Vipi bwana nani hapa?
Ngoja tupige kasida.
Sasa sikilizeni.
Ngoja tupige kasida.
Subilizeni. Mimi natoa sadaka kwa ajili ya nyinyi kwa shughuli mnayoifanya, lakini naomba niwashauri.
Amina, amina.
Kwanza mfahamu maana ya kula daku au kupiga daku. Maana ya kupiga daku ni kuwaamsha Waislamu ambao wanafunga sawa siku ya kesho, kwa maana kwamba kuanzia majira ya saa 6, saa 7 mpaka saa 8 sawa, watu watakiwa wale daku ndio waweze kujiandaa kwa ajili ya kuweza kula daku. Kwa hiyo muweze kufanya mida hiyo, lakini kingine muangalie sawa na nyimbo zenu mnazoimba.
Wewe bwana
Alafu subirini kidogo, mbona nasikia harufu ya viroba hapa, watu wengine wamekunywa kunywa.
Oh, wanangu. Asante ustazi kwa kutuchangia.
Sema nini ustazi? Wewe kesho mbona utafurahi si sana tusafi mwenyewe utalizika.
Saa 8.
Sawa.
Fanyeni kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fanyeni kitu kwa ajili ya ibada.
Subhana wa Taala.
Sema ustazi, wewe funga tumekuelewa mwanangu, mbona
Sawa? Fanyeni hivyo.
Baridi.
kiroho tu.
Sawa,
Baridi.
Safi.
nawatakia usiku mwema.
Tunaondoka na ngoma zetu.
Twende tukapige.
Tunapiga mtaa mwingine mbele.
Twende tukapige.
Kwa kututangia Mungu kakuona.
Allahu Akbar.
Jipumzishe uweze kusoma dua. Kila jambo unalotaka kulifanya lazima umtangulize Mwenyezi Mungu kwanza.
Sasa mke wangu, ni kweli, ila sikukusudia kulala mke wangu. Nimejipumzisha tu hapa nikajikuta usingizi unafanyaje? Unanipitia tu. Lakini hata hivyo baada ya kuota ile ndoto nimeona bora tu tufanye dua, tukienda kulala ndani twende tulale moja kwa moja. Au unasemaje mke wangu?
Inshallah.
Basi sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam
Naam.
Kuhusiana na Kudra. Kudra alikofika sasa hivi ni pabaya. Kudra yale aliyofanya nyuma yote tuliona ni kama wanasema trailer tu. Sasa ndiyo sinema kabisa anaanza kutuonyesha. Kudra amefika hatua sasa ya kutafuta watu kukodi majambazi waje waniue mimi pamoja na mke wangu, lakini pia akimaliza aje kukuua na wewe pamoja na watoto.
Ha!
Baba, na lengo lake kubwa yeye ni mali.
Ndio mipango. Ha!
Ana lengo lingine lolote. Anataka akishaniua, akimuua na mke wangu na watoto, akikuua na wewe kamaliza. Anabaki na nyumba za huku, anabaki na nyumba ya kule na mali na kila kitu. Kwa hivyo nikaona hii sasa kubwa. Japo yale madogo madogo nilikuwa naenda nayo mwenyewe nayavumilia, lakini hili
Anataka kuwatoa nyinyi roho.
Ndio baba.
Awe majambazi. Na mimi nimeaniwa apate kunirithi. Sikiliza, hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an kasema vitu vitatu: amali yako, mke na mtoto, ndio maadui. Uangalie sana amali yako za kwa adui kwako, kwa sababu hutoe zaka, unapata mali nyingi, utoe sadaka, ufanye chochote, wewe ni wewe tu mlevi na mambo yako makubwa makubwa, na Mungu huna habari naye. Hii mali yako inaweza kupeleka mahali pabaya, amali ukitumia vibaya, Ile mayatima na tengeneza visima na nini, watu wenye shida, wenye njaa ukawasaidia kiasi kwamba au kujua kwamba pesa hizi nazipata, je, kiasi gani cha pesa hizi naweza kutoa kiasi gani kusaidia watu ili uwe sawa sawa. Hujui, inakuwa mali mbaya. Inakuja kwenye swala la mke, mke hubadilika. Inaweza kabadilika mke wako huyu huyu akawa na bwana mwingine, wewe akakuchuza tu akakufanyia kama boya wa kukutumia, au akaona kwamba ana nyumba huyu nifanyie mume wangu, ile sumu kafutia mbali, akakaa yeye pale akatawala, vitu kama hivyo. Na mke pia huwa namna hiyo saa nyingine. Ama vinginevyo wewe usimpeleke vizuri katika mambo ya dini, nyuso yako uso wake anatembea wazi na nywele imesimama, au wewe mtazama tu, basi lazima utapata adhabu wewe, kwa sababu wewe ndio mke wake na wewe ndio msemaji mkuu yule mwanamke, umeelewa? Kingine tunazungumzia nini? Tunazungumzia mtoto, ndio kama adui mtoto. Sasa ikifikia mtoto wangu anapanga kukutoa wewe roho au kunitoa mimi roho ili aweze kurithi, mimi nilichojenga nilikuwa nimewajengea nyinyi mje mstarehe, mpumzike. Sikusema mje mnitoe roho mimi au kwamba mimi nikifa basi nyinyi mkae mali muuze. Ni vitu badala kabisa na mpango wa nyuma. Sasa huyu mtoto mnaye takiwa tiliwe sumu afe mapema.
Subhanallah.
Tumeshirikana mna basi tumripoti polisi aekwe ndani. Na ninasema kwamba mimi huyu ni wa kuua tu. Huyu wa kuua.
Kwa mimi upande wangu baba, mimi hilo siamini. Mimi nilichokuwa naona labda Naamini bado hatujamshinda. Tungejaribu kuita mashehe tukaungana na sisi kwa pamoja tukamsomea dua, anaweza akabadilika. Mimi naamini tukilia na Mungu atabadilika.
Sasa mama mtu kishifikia hata kuwapangia nyinyi kuwaua, yaani mtu mimi roho afaa tu kumweka huo. Wala kumwahi tu. Mtu ni hatari kweli baba mama hatari, si mtu mzuri huyo. Sikiliza, mimi wallahi nakwambia hivi, usichokijua ni usiku wa kiza. Lakini nilikuwa nimewahi. Ilikuwa siku ile kuzaliwa tungejua kwamba huyu atakuja kwa mtu namna mbadala, utakuwa na roho mbaya namna hii. Yule kinyima maziwa kikafulia mbali.
Lakini baba, mimi hapa nilipokuja sikuja kwa ajili ya kutafuta suluhu ya namna hiyo. Maanake kama polisi kule ndo wamejaa. Na kama kuua hata kule sisi wenyewe kwa sababu ndo tunakula naye. Ilikuwa ni rahisi tu hata kumwekea sumu. Isipokuwa mimi ninachoangalia hata maswahaba hapo awali kabla ya ujio wa mtume hawakuwa ni watiifu, walikuwa wakiabudu masanamu, kunywa mapombe na wakifanya mashirikina ya kila aina. Lakini walipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakilinganiwa na wenyewe ndio wakaupokea Waislamu, kina Abubakar na Uthman, kina Ali, na hao ndio wakawa viongozi wa kuueneza huu Uislamu. Alafu Mwenyezi Mungu vile vile anamsamehe mtu pale anapotubu. Kwa hivyo inawezekana huyu Kudra tukasema leo tumsuse, tumuue, sisi ndio tutakuwa tumepata hasara nyingi. Au utakwenda utampeleka jela, kweli atafungwa, lakini sisi tutakuwa tumepata faida gani? Kwa maana baada ya kushindikana mimi nikasema nije tu kwa baba tushauriane jambo gani. Mimi nilichofikiria labda kama alivyosema mke wangu hapa.
Sasa kama ni hivyo, mimi nadhani niwakubalie. Jitahidi, lakini mimi msinishirikishe huko. Mimi nina roho nyepesi sana. Msinishirikishe. Tukaeni, mimi nitamwambia dua kivyangu vyangu, nikisali nitatafuta usiku mwingi nikae nimwombe Mungu, lakini kwa kweli hatari.
Tufanye dua kidogo.
Hatari.
Fatiha.
Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ihdina fiman hadait.
Amin.
Wa afina fiman afait.
Amin.
Wa tawaffana fiman afait.
Amin.
Wa qina sharra ma qadaita. Wa qina sharra ma qadaita. Wa qina sharra ma qadaita. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Basi Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi hata siku moja arudi kwenye kundi.
Sawa.
Sababu mimi akisharudi huyu bwana, mimi moyo wangu utakuwa na amani.
Sawa.
Hakuna kitu kitakachoniweka amani kama Kudra kubadilika. Hasa ile minywele
Msichoke naye. Kazaneni, na basi kikubwa ni kuombeana dua, kuombeana kheri. Msichoke naye, tufanye hivi.
Sawa sawa.
Haya.
Haya, maana magari yenyewe nayo huku bwana. Baba.
Naam.
Haya, kila la heri.
Haya, Hatujaliwa eh?
Haya, inshallah.
Haya. Unapopendeza? Na mimi napokea salamu namna hii. Sio mama na baba wametangulia mbele, mama kichwa kiko juu juu kama neno kama ndege kwa soko salamanati. Haya, bye.
Bye baba.
Haya haya. Salimieni sana wenzenu huko. Waambeni mimi sijambo, wiki ijayo mimi nakuja huko huko.
Ah, karibu baba.
Haya haya.
Naam.
Sasa twende tukapumzike, tumesha swali swala ya Isha, tusubiri ibada tena baadaye pia na kupata daku.
Basi Sawa mke wangu, kwanza nashukuru sana. Wakati natafuta mke nilikuwa naomba sana Mwenyezi Mungu anipatie mke mwema, mke ambaye mwenye maadili ya dini ya Kiislamu. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu na nimepata mke mwema ambaye ni kweli kabisa una maadili ya Kiislamu. Kwa hilo nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu amenipa mke ambaye ananiongoza, ananikumbusha, ananisaidia na ananivumilia hususan katika kazi hii tunaoifanya ya kulingania watu ili waache katika mambo maovu, hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na kumrejea Mwenyezi Mungu kufanya ibada. Kuna changamoto nyingi sana zinanikuta, lakini kwa uimara wako mke wangu umekuwa ukinipa support, ukinivumilia. Nashukuru sana mke wangu. Na hilo ulilosema ni jambo jema, lakini kabla hatujaenda kupumzika ili tusubiri swala ya suna ya tahajjud baadaye tule daku, ingekuwa vizuri kwa sasa tufanye dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi, atukubalie dua zetu, lakini pia endapo atatuchukua aidha wote au mmoja wetu, basi atuchukue na tuende katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. E Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ambayo ya wale ambao uliowapendeza wewe, sio ya wale ambao uliowakasirikia, wala ya wale waliopotea. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghir. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nakupenda sana mke wangu.